بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa ba'du. Wanafunzi pamoja na wafuatiliaji wengine wa vipindi hivi vya somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari kidato cha kwanza hadi cha nne, leo tunaendelea katika kipindi chetu cha pili cha kutazama fani ya sunna na hadithi. Leo tukiangalia juu ya nafasi ya sunna katika Uislamu. Katika kipindi kilichopita tulitazama na kuangalia juu ya maana ya hadithi na vile vile maana ya sunna. Tukasema kwamba watu wengi wamekuwa wakichanganya, anakusudia kusema sunna huku anatumia neno hadithi, na mwingine anatumia neno hadithi kumbe anachokusudia ni sunna. Kwa hiyo hapa tumeanza kwa kubainisha vizuri iweze kueleweka. Kwanza, kwa upande mmoja, sunna maana yake ni mwenendo au mila, na katika sheria ni mwenendo au matendo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo ni sehemu ya utume wake na ni wajibu wa Waislamu kuyaiga na kuyafuata, kwa sababu ni amri kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam hazungumzi kwa matamanio yake, bali anateremshiwa wahai. Kwa hiyo ni wajibu wa Waislamu kufuata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunapokuangalia juu ya hadithi, tuliona kwamba hadithi na zenyewe nazo zina maana kuu zifuatazo, kwamba katika lugha ni jambo jipya au kitu kipya au ni kuhutubu au ni taarifa au maelekezi au mapokezi. Lakini tunapozungumzia juu ya kisheria hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, maana yake ni simulizi au mapokeo au taarifa yake yeyote ya aliyoyafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuufundisha Uislamu au yaliyotendwa mbele yake akayakataza au akayaridhia. Hayo yote yanaitwa kwamba ni hadithi. Kwa lugha nyingine, ukitazama hadithi ndicho chombo ambacho leo hii ndani yake kimebeba sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kwa kuwa hiki ni chombo kinachobeba sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, huwezi ukakuta mtu anasema hii sunna hii ni dhaifu. Hakuna sunna dhaifu. Lakini unaweza ukasema simulizi hii au mapokezi haya au taarifa hii inayohusiana na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ina udhaifu. Kwa hiyo kisheria hadithi inaweza ikawa ni dhaifu, lakini sunna haiwezi kuwa ni dhaifu kwa sababu yenyewe ni yale ambayo ya hakika aliyoyafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam au aliyoletewa katika kufafanua ujumbe wa Uislamu. Kwa hiyo niliona tuangazie hili kwanza kuliweka sawa, ili baadaye ndio tuendelee na kutazama juu ya mada ya leo ambayo ni nafasi ya sunna katika Uislamu. Naamini utakuwa nami Mwalimu Adam Salim Kaoneka tangu mwanzo wa kipindi hadi mwisho. Na katika kipindi hiki pia tutaangalia nafasi ya sunna katika Uislamu tu, hatutachanganya na mada ya tatu ambayo ni hadithi zilizochaguliwa. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na wajibu wa kupokea wahai na kutamka aliyokuwa ameletewa kwake, pia ana wajibu ufuatao. Kwanza, ana wajibu Mtume sallallahu alaihi wasallam kuelewa ujumbe wa Qur'ani. Baada ya kuelewa ujumbe wa Qur'ani, Mtume sallallahu alaihi wasallam ana wajibu pia wa kuufikisha ujumbe kwa watu. Na baada ya kuufikisha ujumbe kwa watu, pia ana kazi, ana jukumu jingine la kuutafsiri ujumbe huo kwa watu. Na jambo jingine, jambo la nne, wajibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kutafsiri ujumbe wa Qur'ani kwa vitendo, kwa mtu binafsi na vile vile katika maisha ya kijamii. Na jambo la tano ni kutafsiri ujumbe huo kivitendo katika kuendesha maisha ya kijamii. Kwa hiyo utakuta kwamba kwa mujibu huu basi, maana yake tunachoona hapa ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam Pamoja na haya yote ambayo nimeeleza, kwanza uelewe ujumbe, pili kuufikisha ujumbe kwa watu, na tatu kuutafsiri ujumbe kwa watu, na baada ya kutafsiri kuweka katika vitendo kwa mtu binafsi, lakini vile kutafsiri ujumbe huo katika vitendo kijamii. Pia tunaona nafasi ya sunna katika Uislamu ni pale Nabii Ibrahimu alipoomba dua tuliyobainishiwa katika sura ya pili aya 129, ikitaja majibu ya mtume kwamba Mola wangu waletee mitume miongoni mwa kizazi changu ambao watapokea wahai kutoka kwako, watapokea kitabu, watafundisha hekima na watawatakasa watu. Katika sura hiyo, sura ya pili aya 129 ipo hiyo dua. Na kutokana na hiyo basi inatuonesha kwamba pia nafasi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokana na majukumu hayo, yeye mtume ndiye mwenye mamlaka ya mwisho kueleza namna ya usomaji na utekelezaji wa kitabu cha Allah. Pia ndiyo mwenye kauli ya mwisho ya namna ya kuifasiri Qur'ani, na vile vile ana nafasi ya kufundisha hekima inayotokana na mwongozo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pia Waislamu wanapaswa kuelekeza utii wao kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni kuonyesha nafasi ya sunna kwamba kama Qur'ani iko pale, utawezaje kufanya jambo ambalo halikufafanuliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kama tutakavyoona huko. Mwenyezi Mungu katika sura ya 3 aya 132 anasema, na mtiini Allah na mtume wake ili mpate kurehemewa. Kwa hiyo rehema ya Mwenyezi Mungu inakuja pale tutakapomtii yeye Mwenyezi Mungu na tutakapomtii mtume wake. Pia ziko aya nyingi zinazoainisha kwamba utii kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni jambo la lazima kama vile tunavyopaswa kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa aya hizo ni sura ya 4 aya ya 59, pia sura ya 5 aya ya 92, vile vile sura ya 8 aya ya kwanza, pia sura ya 8 aya ya 20 na sura ya 24 aya ya 54, sura ya 47 aya ya 33, sura ya 58 aya ya 13, sura ya 64 aya ya 12 na nyinginezo nyingi. Zote zinatusisitiza Waislamu kwamba tunapaswa kuelekeza utii wetu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini jingine ni lazima tufahamu kwamba kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam ni amri. Kwa hiyo sunna inaonesha hapa kwamba ni amri kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, si hiari kama wengine wanavyofikiria. Kuna mwingine niliwahi kumsikia akisema, mwenzake anazungumza naye anamtajia haya maneno Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, akasema hebu niondoleni hadithi zenu hapo. Kwa hiyo hapa tunaonyesha kwamba kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam ni amri, si jambo la hiari. Na hili Mwenyezi Mungu amelieleza katika Qur'ani pale aliposema, sema ikiwa ninyi mnampenda Allah basi nifuateni, hapo Allah atakupendeni na atakughufirieni madhambi yenu. Hii ni sura ya 3 aya ya 31. Lakini jingine tujue kwamba Allah ni mwenye maghfira, ni mwenye kumsamaha kama alivyobainisha katika sura ya 7 aya 157 na pia sura ya 59 aya ya 7, sura ya 3 aya ya 52 na 53, sura ya 3 aya 68 na sura ya 14 aya ya 44. Na pia tunapaswa kufahamu kwamba kama tutaamua kutokumfuata mtume, jambo hilo tujue ni uasi. Mwenyezi Mungu amekemea sana jambo hilo kama alivyosema hivyo katika sura ya 4 aya ya 14. Mwenyezi Mungu anasema, na anayemwasi Allah na mtume wake na kuiruka mipaka yake, Allah atamuingiza motoni, humo atakaa milele na atapata adhabu zifedheheshazo. Sura ya 4 aya 14. Mwenyezi Mungu anasema, na anayemwasi Allah na mtume wake na kuiruka mipaka yake, Allah Subhanahu wa Ta'ala atamuingiza mtu huyo motoni, humo atakaa milele na atapata adhabu zifedheheshazo. Maana yake ni adhabu nyingi atakazozipata huko motoni. Lakini nyingine rejea katika sura ya 33 aya 36, sura ya 72 aya 23 na sura ya 9 aya 63 na sura ya 4 aya ya 42. Zote hizi zinabainisha juu ya umuhimu Wa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini hebu tutazame ni zipi kazi za sunna katika Uislamu. Kwa kuwa Qur'ani inaeleza sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, sunna kazi yake ambayo ndiyo kazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kufafanua kwa kina sheria hizo. Kwa mfano hapa Mwenyezi Mungu anasema katika sura ya 16 aya ya 44, na tumekuteremshia ukumbusho, yani Qur'ani, ili upate kuwabainishia watu yale walioteremshiwa kutoka kwa Mola wao. Miongoni mwa hayo ambao Mwenyezi Mungu amewateremsha kutoka amewateremshia watu ni katika sura ya 73 aya 20 pale anaposema nasimamisheni sala na toeni zaka. Kwa hiyo amri ya Allah, sheria iko pale, simamisheni swala na toeni zaka. Utaswali vipi? Utatoaje zaka? Uchambuzi huo hufanywa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndipo Mtume atakapoeleza juu ya namna ya kuswali, swala ina rakaa ngapi, swala inatanguliwa na masharti yapi, swala inatanguliwa na nguzo zipi. Uchambuzi huo huwezi kuupata ndani ya Qur'ani, bali utaupata kutokana na Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoifasiri Qur'ani kimatendo. Kwa hiyo utakuta kwamba kazi za sunna ni kubwa sana. Ni tofauti na wale wanaosema kwamba sisi tunafuata Qur'ani tu inatutosha. Haiwezi kutosha Qur'ani peke yake mpaka upate maelekezo, ufafanuzi unaotoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza katika hadithi moja kwamba swalini kama mnavyoniona ninaswali. Ni maneno ya hadithi, lakini tumekuonaje? Maana yake utapata hadithi nyingine inayofafanua kwamba tulipokuwa tunamtazama Mtume sallallahu alaihi wasallam akiswali alifanya 1, 2, 3, 4, 5. Na hiyo ndio na kazi kubwa ya sunna. Kwa hiyo sunna ina nafasi katika Uislamu ya kutekeleza yale ambayo yamefafanuliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambayo ni muhimu ufafanuzi huo katika kuujenga na kuutekeleza Uislamu. Kipindi chetu kijacho tutaanza kuangalia juu ya hadithi zilizochaguliwa. Kipindi chetu hiki cha leo tutakomeshea hapa, na ni wageni kwa kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.